Nadhani atawashauri kwa sababu tunavyotengeneza hii grid ni lazima, ili na msisitizo, ni lazima kila ziwa liwe na budget yake ya maji. Yaani mjue ni maji kiasi gani yako Ziwa Victoria, yanaweza kutolewa kiasi gani na kiasi gani yanarudi, kwa sababu Ziwa Victoria sio kwamba nawatisha, lakini kwa historia ya jiolojia Ziwa Victoria limeshawahi kukauka. Ziwa Victoria lina miaka kama 400,000 hivi, na mara ya mwisho limekauka kama miaka 18,000 iliyopita. Kwa hiyo hii sio ya matani, sio ya matani, ni kitu serious. Ni lazima, ndio maana ya water budget, unachukua kiasi gani na kiasi gani yanaingia. Hivyo hivyo Ziwa Tanganyika ndio halijawahi kudry up, na lenyewe ni la siku nyingi, almost over 15 million years old, lakini Ziwa Nyasa limeshawahi kukauka nalo. Kwa hiyo mi pendekezo langu ni kwamba hii grid tuende nayo, ni safi, hata Europe ni kwenye grid, lakini maji mengi, Mheshimiwa Waziri, wataalamu wako kwenye grid wasitegemee tu maji ya maziwa makuu matatu, ni lazima wachukue maji yaliyoko chini ya ardhi, kwa sababu yani ukienda nchi zingine huko duniani ukisema unasafirisha maji kutoka ziwani unapeleka kilomita 1000 watakushangaa, kwa sababu chini ya ardhi ndio kuna maji mengi. 30% ya fresh water, 30% ya fresh water yako chini ya ardhi. Ukichukua na yale yaliyoko kwenye sehemu zingine, maji mengi karibu 90% yako chini ya ardhi. Kwa hiyo na mimi ushauri wangu ni kwamba wataalamu walijadili hili, na we makamu mwenyekiti ni geologist, hili lazima mlijadili. Halafu la mwisho, matumizi ya maji ya Ziwa Victoria tunavyoyachukua, unajua yana nchi nyingi na kuna mgogoro kule Ethiopia na Egypt. Sasa wakiona hii system kubwa ya maji tunaitaka kuichukua, tutaanzisha mjadala mwingine mkubwa sana wa matumizi ya maji ya Ziwa Victoria. Ndio maana napendekeza iwepo option ya ground water. Ni hilo tu.
Lakini point aliyoitoa ni ya msingi. Basically tuangalie how much we can draw kwenye kila ziwa na ita affect kiasi gani ile water balance kwenye yale maziwa. Lakini la pili, naomba pia niwajulishe waheshimiwa wabunge kwamba mimi of recent nimekuwa expert wa mambo ya climate change. Sasa climate change aspect lazima tuiangalie pia kwamba ni kwa kiasi gani climate change inaweza ika-alter water variability. Kwa hiyo hayo yote lazima tuiweke kwenye question. So we have taken note of that observation ya professor na we'll take it very seriously na tutaweza ku hold the discussion na wataalamu. Asante sana. Mheshimiwa.